Onyesha the commitment ambayo umejitoa kwa Mungu. Na tukaongea mambo matatu ya kwamba ukikumbuka huruma za Mungu unabidi ujitoe sana bila mchezo na kutumika kwa Bwana kana kwamba ndiyo siku yako ya mwisho. Jambo la pili ni kwamba wewe uko hai na lazima ujitoe kama mtu aliye hai. Dhabihu zote unazozitoa, zitoe dhabihu zilizo hai, kwa sababu wewe mwenyewe personally you are living. Kwa hivyo the other one ni kwamba lazima tujitoe kwa Mungu kila wakati, all the time, not only Sunday, not only wakati tumeenda fellowship ya Friday. It is our daily life activities, worshiping the Lord all the days of our lives. Ya mwisho ni kwamba we offer ourselves through transformation and the renewal. Kwa hivyo lazima uonyeshe ya kwamba you have been transformed from one point to another, and there is a renewal, there is more strength, there is more power, there is more prayer, there is more dedication to the Lord. Bwana yetu asifiwe sana. When we are talking about renew, to be renewed, ni kusema ya kwamba everything should be new. Amen. Haistahili kuwa mzee tena. Ndio ulikuwa mzee, lakini lazima kuwe na upya. Upya wa mawazo, vile unafikiria, vile unaongea, vile unamtumikia Bwana, vile una manage time yako na Mungu wako kanisani, hata kwa kazi yako. By the way, usione kana kazi yako ambayo unafanya kama haihusu Mungu. Inahusu Mungu sana. Halo. Hiyo tu unafanyaga. Na ninaongea hata na vijana. Time yenu na time iko kwa Biblia. Bwana yetu asifiwe. So everything should be new. Renew them through the power of the Holy Spirit. Na Mungu atawaelekeza. Baba, tunataka kusikia hili neno ambalo umenipatia ndani ya moyo wangu, na ninasikia lina mahali kwa roho za hawa wapendwa hata kwangu, na litaleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ni wewe ulinipatia huu ujumbe na unajua vile ulinikabidhi ujumbe huu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, tuseme amen. Ambia mwenzako tunataka kuzungumzia kuhusu guarding the covenant between you and your God. Ambia mwenzako hivyo. Pia kulinda, mwambie linda agano lako na Mungu. Agano ni covenant, the agreement. Bwana yetu asifiwe. Lakini ni covenant gani? Kwanza nikujulishe na nikufahamishe, wakati uliokoka kuna mkataba, kuna agreement, kuna agreement, kuna covenant ambao mliagree na Mungu wako aliye kuokoa. Sema amen. Mnanipata vizuri? Ehe. Ya kwamba covenant ni agreement between the two people. Hallelujah. Bwana yetu asifiwe. That they are working together because there is a promise. Narudia tena, ni agano ama kuagree ama kukubaliana kwa watu wawili, inaweza kuwa watatu na huko na huko, lakini hapa ni watu wawili ambao wameagana jambo fulani ambalo lina ahadi. Aha, lina ahadi. Kuna yule atatoa ahadi na kuna yule atapokea nini? Ahadi. Bwana wetu asifiwe. Nimeeleweka mpaka hapo? Sasa nauliza kanisa, ni nani atapokea ahadi? Kama ni mimi. Ni nani atapeana ahadi? Hallelujah. We are talking about the promise. There is an agreement, yes, with a promise. Now, wakati ambapo ulikuwa haujaokoka, haujajuana na Kristo, ulijiona, ukajiona hohehahe, maskini, mtu ambaye hana mwanzo na mwisho. Mimi ninaposema hivyo, Wewe unajua kule ulipitia, kule ulisibuka, kule ulikuwa unapigishwa na kufanyishwa kibarua na shetani, lakini ukasema hapana, imefika mwisho, na ukamulilia huyu Mungu. Bwana wetu asifiwe. Naye akasema nimekuokoa mwana wangu, lakini hii agano juu nimekuokoa, nimekuahidia nini? Uzima wa milele. Haleluya. Ehe, ninahubiri leo mahubiri ambayo inakaa kama discipleship, ya kwamba kuna uzima, there is eternity, there is eternal life. Now, not only the eternal life, there is an addition of the crown of life, ya kwamba kuna taji ambazo zitapeanwa na huyu aliyekuahidi na aliyekuokoa. Lakini ni kwamba you must maintain, you must fulfill the agreement, you must guard and protect the promise. Lazima ulinde na utunze vile ambavyo mliagana. Ya mzee na mama inaweza fika mwisho. Ya mama na mtoto inaweza fika mwisho. Ya wewe na jirani yako inaweza fika mwisho. Nipunguzie hiyo volume. Ya kwamba yako na ndugu zako inaweza fika mwisho. Nimeona hata watu ambao wameagana, wamepangana jambo inatendeka. Hii dunia zunguka uone mambo vile inatendeka. It is there. Wengine wameenda beyond, wameweka pete, sijui kuna pete. Lakini all those links is a symbol of a covenant. Hallelujah. Even this one that I have, hii ambayo iko, it is an agreement. It is a covenant between me and my wife. Na shetani si mtu wa juzi. Na kwa hivyo mahali ambapo kuna agano, haleluya, mahali kuna nini? Kuna agano, hapo shetani ananyemelea sana. Now, Neri, tafuta Biblia, soma Genesis 12, 15 and verses 1, soma haraka haraka. Mpatie mic. Leo verses 1.
15 Verses 1 inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu
Ehe. Baada ya mambo hayo, the word of God came to Abraham,
katika njozi
in vision,
likinena, usiogope Abrahamu,
Usiogope. Good.
mimi ni ngao
Mimi ni ngao.
yako na thawabu yako kubwa sana.
Kai, keti chini. Na thawabu kubwa sana kwako. Hallelujah. Yaani Mungu anajiita a precious, a very great value. Hallelujah. And a shield, ama shield, sijui utahitaji. Mimi ni ngao. Ya kwamba when you encounter trouble, difficulties and challenges, I'm there to shield you. Hallelujah. Ngai twahe ũgoci. To protect you. Now, ikawa ni ahadi ya Mungu na Abraham kabla hajaitwa Ibrahimu. Na kwa hivyo Ibrahimu akatokewa na Mungu kwa maono, na maono yako, and I thank God, maono yako na maono mara nyingine yanakuja hata ukiwa either umelala, hata mchana mchana peupe inakuja, unapata the revelation, jambo hilo linakuwa ndani ya moyo. Haleluya, linakuwa ndani ya moyo. Ehe, haya natumia haya ndio maono mamoja, hii ndio maoni mamoja ya kwamba jambo hili liliingia ndani ya moyo wake, likaingia kwa fikira zake. Bwana wetu asifiwe. Haionekani, haiwezi onekana, hata anaweza taja, lakini anaitamuka ikiwa spirit, anaitamuka ikiwa kitu hai. Na kwa sababu kinatembea katika ulimwengu wa kiroho, kule Mungu husikia na hutenda. Ehe, unafikiria Mungu naye anafungua njia za pesa. Bwana wetu asifiwe. Unaenda kwa food, unamwambia carpenter, ninahitaji kiketi inafanana hivi na hivi kulingana na maono yangu, iko hivi na hivi. Na kwa hivyo anakitoa, kinatoka nje. Bwana wetu asifiwe. Kikitoka nje kinakuja kitu ambacho tunaweza kugu. Mambo yanwanyita. Haya ni maono ambao Yalikuwa na huko, yametoka, ilikuwa kwa karatasi, ilichorwa, na sasa ndio hii mnaiona. Sema amen. Maona haya yakakuja. Ibrahimu akasema, sasa mimi sina mtoto, hata kama tuko na agano na wewe, sina mtoto. Ndio umesema ya kwamba wewe ni ngao yangu na mtu ambaye ni wa kipekee sana kwangu na wa dhamana sana, lakini sina mtoto. Na mimi kwa sababu niko na estate. Bwana wetu asifiwe. Abrahamu alikuwa mmoja ambaye alikuwa na estate. Huko kunaitwa Damascus. Kunaitwa wapi? Damascus. Na kwa hivyo alikuwa anauliza, ni nani atarithi estate zile? Bwana wetu asifiwe. Ni nani atarithi hizo? Kwa sababu ambao wamezaliwa kwangu ni wafanyakazi wangu, ndio wanataka kurithi. Mungu akamwambia hapana, toka nje, jiangalilie huko juu, na ukiweza kuhesabu hiyo, hivyo ndivyo itakuwa your descendant. Bwana wetu asifiwe. Na kuna siku watakuwa mahali wametekwa nyara na watapanishiwa na watafanyiwa kazi zote mbaya mbaya na vitu ambavyo vitakuwa ngumu. Zitawagharimu nguvu zao, zitawagharimu akili zao, zitawagharimu damu zao. Biblia inasema ya kwamba lakini nitawatoa hata kama watakaa miaka 4,000, 400 good years, then nitawatoa huko. Sema amen. Mungu anaendelea kuonyesha Abrahamu covenant yetu si ya mchezo. Ambia mwenzako covenant yako na Mungu si ya mchezo, na usiichezee. Kwa hivyo akamwahidi hivyo na akamwambia hawa ambao waliteka hao your descendant huko nitawapunish na niwatoe na niwape nchi ya ahadi. Na hivyo ndivyo ilitendeka. Tunajua ya kwamba watoto wajukuu wa Ibrahimu ndio wale walikuwa Misri, wana wa Israeli, na tena wamekombolewa, wametolewa huko, wamekuja katika nchi ya ahadi. It happens. That is what we believe. That is our faith. Now, zaidi ya haya yote, Ibrahimu akasema hapana, hii ahadi si ya mchezo. I must do something. I have to do something. Na kwa hivyo akatafuta wanyama ndio alete kwa madhabahu, aichinje, atengenezee Mungu madhabahu ambayo Ibrahimu atajiunganisha nayo ikiwa ni covenant. Ana jukumu lake, ana responsibility yake ya kufanya jambo hilo ili kufulfill, ili kureinforce, ili kuweka nguvu ahadi uhusiano huu wao na Mungu. Neli, uko hapo? Hebu soma mstari wa ngapi? Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua.
Yes. You are right. Okay, ndege hawakupasuliwa. Endelea.
Mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mizigo, Abrahamu akawafukuza.
Simamia hapo. Nimewaambia kanisa, mahali kuna ahadi ama agano, agreement ama covenant yako na mtu mwingine, kuna adui wengi. Kuna adui wengi. Biblia inasema ya kwamba tai, maana ni wakula nyama, wanasimamia adui ambao wako katika angani, wanataka kutua kwenye madhabahu ama kwenye ishara ambao Ibrahimu amefanya ya uhusiano wake na Mungu na vile wameahidiana. Na kwa hivyo Biblia inasema alifurusha hawa tai. Bwana wetu asifiwe. Tai ni nini? Is it the eagle? Is it the vultures? Mimi nafikiri ni the vultures. Ndio wanakula nyama sana. Na kwa hivyo akawa anawafurusha the whole of the day ndio wasikule nini? Agano hii. Bwana wetu asifiwe. Maana agano hii inasimamiwa na nyama hizi za madhabahu. Leo nakuja kwako, nakuja kwangu, ya kwamba uliambia Mungu ya kwamba nitakuishia, nitakutumikia, nitakupenda, nitapenda jirani yangu, nitapenda adui zangu, nitawaombea, nitaungana na washirika wale wengine, ili siku moja Baba, yale ambayo ninayofanya siku Moja utanilipa. Sema amen. Nitatumikia Bwana kwa madhabahu. Nitatumikia Bwana kwa uongozi ambao nitachaguliwa bila manunguniko. Lakini mahali iko ahadi kuna adui. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Kuna nini? Kuna adui. Kuna adui hao ambao wako katika ulimwengu wa ufalme wa giza na wanataka kushuka, wameingia kwa boma yako. Todo ni shaitani ni arenda kuga atiriri, kiria mweranire na Ngai ri gitigukinyanira wa muhia. Ciana ikagũrũka. Bwana wetu asifiwe. Watoto wanakuwa wenda kwa simu. Watoto wale ambao walikuwa wanakuinamia mama Shiko, kiburi kinawapata. Kwa sababu si lazima shetani akujie wewe ambaye mliagana na Mungu na yeye, kwa sababu ilikuwa one on one. Hallelujah. Wokovu wako, imagine ukitingizwa na mtoto, mtoto anakujia wapi kwa wokovu wako na Mungu? Wokovu wako unakujia wapi kati yako na Mungu? Maana ni nyinyi mliagana, lakini watoto wanataka kutumiwa na shetani ndio wanyemelee kile kiliwekwa ndani ya moyo wako. Bwana wetu asifiwe. Mr. Mwangi, kinanyemelewa. Mama anakuwa mkaidi. Hata mama anaweza badilika. Si Ayubu alibadilika? Isitoshe, wale ambao mnafanya kazi pamoja nao wanabadilika. Wale ambao wanapigana juu ya mashamba, imani yako inakuja kupimiwa hapo. Hao ndio tunaita tai, ambao wanatembea na wanakuona, maana tai ikiwa juu inaona nyama hizo, maana ana macho sharp. Naye shetani kwa sababu ni spirit, na ni spirit mbaya, inaona na inajua vile mliweka agreement yako na Mungu, anataka kuitoa. Hallelujah. Yes, na ninaandaa wale ambao wataolewa hivi karibuni ama wataoleka, wataoa ama wataolewa hivi karibuni, hata kwa shule, hata kule kwingine, hata kwangu mimi kama mchungaji. Hii huduma inaweza kufanya mimi nione ya kwamba hainifai. Ni wachungaji wangapi ambao wameachana na kazi ya Mungu? Haleluya. Toka kando kwanza, maana Biblia inasema ya kwamba kwanza nichunge familia yangu na niwaangalie sana. Na nisipoangalia familia yangu, Biblia inaniambia nimeshindwa mpaka na mtu ambaye hajaamini. Haleluya. Kwa hivyo ni nani first? Nani first? Ni Mama Meshack na watoto. Haleluya. Nyinyi mnakuja last. Amen. Lakini kama nimeweza kuangalia kwangu, Bwana wetu asifiwe, then nimepewa neema kidogo ya kuja kuwahubiria na kuwapea mawazo ya Bwana vile inavyosema na maisha yenu. Sasa ninawaambia leo, mmezungukwa na maadui wengi. Mama Kamau, Mama Kamau, hebu sikizeni hapa. Mumenyerere uria mukurikia rugendo ruru. Haleluya. Mumenye uria mukurikia rugendo ruriku. Tondu Njuguna araikara agithambaga moko. Njuguna anakaa akionawa akinawaga mikono. Kunawa mikono ni kusema nini? Nimeleta ujumbe wa Mungu, nimemalizia. Haleluya. Nimewafundisha mambo ya offering yourself to God. Mimi nimetimiza vile Mungu mimi anituma. Nimewafundisha mambo mengi, nikawaambia kuna mizigo itatua chini, itawekwa chini, imetendeka hivyo. Mimi nimewaambia yale yote ambayo nimekuwa nikihubiri hapa, mimi nimeyashuhudia kwa macho hii yangu. Haleluya kanisa. Kwa sababu nimewaambia mtaishi kuzungukwa na maadui ambao wanataka kuharibu agano yako na nani? Na Mungu. Na ndũgecirie atĩ mũndũ ati agano inaharibiagwo ati hivi hivi. Hapana. Ni hiyo kulalamika, unalalamika. Unaweza lalamika na uende kwa Mungu dakika hiyo. Tumewaona mpaka hospitali, tumeenda kuwaombea. Wengine mpaka wanapiga daktari kwa sababu kile kiliko ndani yake kama tende. Kwa sababu ameenda hospitali kwa sababu ya pressure ya shamba. Na sio pressure ya shamba, ng'ombe. Tondu ng'ombe nĩrenda kwendio. Mpaka daktari anauliza, Pastor, ndukihorerie mũcirika ũyũ waku. Pastor, si upoeshe huyu mshirika yako. Ni ũrĩa agarũrũkire. Halo kanisa. Mtashunga, mtalinda kile ambacho kiko ndani ya moyo wenu. Bwana wetu asifiwe. Haleluya.